Michezo za kimataifa na mwanamichezo wetu Hilary Riami.
Siku moja baada ya kutangazwa kwa ratiba ya fainali za Ulaya 2016 huko jijini Paris nchini Ufaransa, kocha wa timu ya taifa ya Italia maarufu kama Azzurri Antonio Conte amesema kuwa mshambuliaji mtukutu wa AC Milan Mario Balotelli ataangalia fainali hizo kwenye televisheni. Kauli ya kocha huyo imekuja baada ya Italia kupangwa kundi A na timu za Ubelgiji, Ireland na Sweden na kubainisha kuwa Balotelli aliposti katika mtandao wake wa Instagram hawezi kusubiri fainali hizo zianze, hivyo ni wakati wake wa kumdhihirishia kiwango kocha huyo. Conte ametanabaisha kuwa Balotelli hajaichezea nchi yake tangu fainali za kombe la dunia zilizofanyika nchini Brazil 2014 na kuondolewa katika hatua ya makundi dhidi ya timu za Costa Rica na Uruguay, huku akiwa ameichezea Milan mechi nne msimu huu na kufunga bao moja na kuumia nyonga toka alipotoka kwa mkopo Liverpool ya England na kuwa nje tangu Septemba. Ameongeza kuwa takriban miezi 5 kabla ya kuanza kwa michuano hiyo, anaamini chochote kinaweza kubadilika kwa nyota huyo aliyeifungia Italia mabao 2-1 katika mechi ya nusu fainali ya Ulaya 2012 dhidi ya Ujerumani, huku mkakati wake kocha Conte akisisitiza kuwa atawaita wachezaji wanaocheza kikosi cha kwanza kwenye timu zao za ligi kuu za Serie A. Wenyeji Ufaransa wapo kundi A na wataanza kukata utepe dhidi ya Romania Juni 10 sambamba na timu za Albania na Uswizi, huku timu ya taifa ya England ikiwa kundi B itakipiga na jirani zao Wales sambamba na Urusi na Slovakia. Mabingwa wa dunia Ujerumani kundi C wataanza na Ukraine sanjari na Poland na Ireland Kaskazini, huku mabingwa watetezi Hispania kundi D wataanza kampeni yao ya kuumana na Jamhuri ya Czech na Uturuki dhidi ya Croatia. Wakati kundi A likitajwa kuwa ni la kifo likiwa na timu za Ubelgiji dhidi ya Italia na Jamhuri ya Ireland dhidi ya Sweden, na kundi F na timu za Ureno ikipewa nafasi ya kutamba kundi hilo ikipiga na Iceland na Australia dhidi ya Hungary.